Wewe kuweza kujitambulisha watu wajue nani yuko studio time hii.
Mungu kaumba dunia, kaumba na upendo unipende. Ina mengi dunia, kuna maumivu jichunge. Tulilinde letu pendo, daima mbele tusonge. Usibadili mwenendo, na lugha nzuri tuongee. Zorah unanipenda, nami nakupenda pia. Uko moyoni nilishakuridhia, usije kwenda mbali nami my dear, navyokupenda moyoni nitaumia. My love, my love, my love, my love. My love, my love, my love, my love. Ikitokea umenimiss, oh basi sikiliza redio. Yeah, naitwa Zorah, boy from Tabora. Yeah, leo niko hapa Dar es Salaam Tanzania, East Africa TV. Yeah, kama hivyo.
Hivi ukiwa unaandika nyimbo beat unakuwa unalisikilizia wapi?
Nikiwa naandika nyimbo beat nalisikilizia masikioni, hisia.
Hisia.
Yeah, hisia. Hisia inabidi, yani muda huo hisia inabidi iwe kali sana.
Swali zuri sana hiyo.
Yeah.
So unaweza kuwa unaandika hii. Kuna labda kuna mdudu utakuwa unaupata. Sasa kwenda kumuelezea sasa producer sasa.
Ndio hicho ndio swali lilokuwa linafuata.
Na okay.
Ndio sasa inaomba producer unamwambiaje sasa?
Kwamba this is
Hapa nilisikia kinanda.
yeah, unamwingilia kazi yake.
Au unamwambiaje?
Kwa sababu siku zote yani mimi napoandika kazi, yani mimi ndo nakuwa najua kwamba hapa yani na feel vipi yani. Yani nakuwa katika hisia gani muda huo. Na natamani kwamba muziki wangu yani napoandika uwe hivi mdundo unapokuja kupiga. Lakini mara nyingi tunapoenda studio, yani kile ambacho wewe ulichokuwa umekiandika kule unachokiona kinaenda kuwa tofauti. Na unapojaribu kuzungumza kuna muda maproducer wanakuwa wakali kwamba unakuta kuna mwingine anakuambia usinifundishe, mimi ndo najua. Yeye kwa hiyo nisikilize mimi ninavyokuongoza.
Umekutana na producer mkali, unafanyaje?
Yes. Na namwambia nielewi.
Anakuambia tulia mdogo wangu, mimi nazifanya hizi kazi muda mrefu sana.
Na
Mimi ndo P-Funk Majani.
Kazi zangu.
Ndo legend.
kikweli yani hapo nitamwacha tu afanye anavyoweza, lakini na imani
Sawa.
Anatoa kitu kizuri.
kitu kizuri, kwa sababu
Sasa kimetoka ni kibaya. Ushalipa, ushafanya nini? What do you do?
Maria, Maria, inalia Maria, Maria. Tunarudi studio bwana. Tunashukuru hela yetu.
Unachukua hela yako na yeye amekutolea kila kitu kimekamilika na nini na ulimwacha.
Kimetoka kibaya.
Eh?
Kimetoka kibovu.
Yani akijatoka ulichokuwa unakiimagine.
Tunachukua hela yetu. Tunadai hela yetu.
Wanasemaga ukiimba nyimbo za kulalamika hivi sana, yaani wewe mwanzo mwisho ni nyimbo zako za kulalamika, ni ngumu kutoka, lazima uchanganye kidogo.
yes. Yeah.
Wewe ni mtu wa type gani? Unachanganya au moja nyimbo zako zote wewe lazima ulie tu?
Malalamiko.
Kwanza mimi napenda kuandika sana. Mimi naandika sana, kama naandika sana, mimi naimba mapenzi kwa sababu napenda mapenzi.
Okay.
Yeah, napenda kubembeleza.
Napenda mapenzi kufanya au kuyasikia?
Hivyo.
Napenda mapenzi, napenda mapenzi kuimba.
Kutenda mapenzi.
Napenda kuimba mapenzi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Yaani hujanielewa. Ukiwa unasema napenda kushinda bar, yaani unapenda kunywa, wewe ni mlevi. Ukiwa unapenda mapenzi na maana wewe unapenda kufanya mapenzi. Yaani in what sense? Kumpenda mtu, kumjali. Yaani unajua mapenzi yanakuja kwa upana mkubwa.
Package nzima, full package.
Kulia, unajua watu wanaopenda mapenzi hata kulialia wanapenda kulialia.
Eti eh?
Napenda kubembeleza kwenye mapenzi.
Unaona?
Kwa hiyo ina maana mwanzo mwisho type yako ni hii za kulia tu.
Mapenzi.
Of course.
Yeah.
Kwa hatutegemei kukuona ukichange kwenda kwenye aina tofauti tofauti ya muziki. Kwa muziki wako inabidi tuukariri kwamba tukikusikia wewe inabidi tu expect kubembeleza then basi.
Mimi ni msanii. Kama unapoitwa msanii inabidi uwe mbunifu siku zote.
Yeah.
Kwa siamini, yani siamini kwenye hicho unachokizungumza kwamba nitastick hapo hapo, hapana.
Sasa umesema unapenda kubembeleza.
Napenda nitabembeleza kwa design nyingine, lakini hata kama muziki utakuwa umechangamka
Unaweza kunibembeleza mimi nikasimama juu ya meza nikacheza?
na kubembeleza. Simama nikubembeleze.
Ah, yani nicheze, yani nicheze, unanielewa?
Yaani automatic, yani ajikute mwenyewe amecheza.
Wewe umenielewa?
Simama, simama nikubembeleze, simama nikubembeleze.
Ambayo inaweza ikawa ya dance lakini ya kubembeleza.
Simama nikubembeleze.
Ah, nyie.
Simama ubembelezwe basi.
Nimefikia pahala.
Bembelezwa.
Nakubembeleza na utacheza.
Ehe, haya, let's go. Bembeleza mama hiyo ya Arusha. Bembeleza peace. Let's go.
Uko tayari nikubembeleze?
Wewe nibembeleze, let's go.
Okay.
Nisipocheza jamani.
Ah, wewe ngoja, wewe usiweke option.
Usiweke mkazo sasa, usimtishe.
Twende.
Ana mwendo malingo huyu binti akishua moyo na ukosha.
Nisaidieni kupiga basi hata biti.
Nakatega kwenye nyavu kama samaki navua kwake najitosa.
Mtachezaje?
Amenasa ulimbo majiki na shingo apendi mkwanja bingo. Anapenda muziki anazimia zangu nyimbo takatungia singo. Yeah. Waita leta kwanza kleti alewe awe bwindo nikafinye kwa bedi. Tena usofie bajeti waleti iko furu kama na miliki benki.
We! Hey!
Rangi yake mtoto shombe shombe, hatumi mkorogo hatumi vidonge.
Hey!
Bodi lake nyuma kobe kobe na kiwa nilewesha gabombe.
Hey! Ha! Umesahau anapaka bleach, anavaa miwani huyu mtoto koti la jizi lile.
Umeona sasa unaweza ukabembeleza kwenye engo ya ku.
Oya, umeona sasa mbona kama au ule hadi ulilegea hivi.
Ah, lakini sijacheza. Ningeweza kusnap sasa
Ah, sasa hiyo umesikia?
Kuna muda hadi
Kido.
kageuza.
ukajichekesha hivi.
Haujacheza kwa sababu imekosa beat ya P-Funk Majani
Amelegea kabisa.
Of course.
au ya nani.
Kwa hapo tukiweka mdundo.
Hapo sasa ndio maana nimesema pigeni biti, nyie
Pata beat. Ah, sasa sisi
Unge, lakini
mmegoma. Ila
maproducer wa
umekubali.
mimi ninge snap nayo sana.
mchongo.
Umekubali lakini kali.
Ulikuwa una blush kabisa.
Asante.
Exactly.
Anafanya vizuri.
Asante sana.
Hey, guys.
Ah, tumekubariki. Yaani hiyo ngoma imeshatoka.
Huyo video vixen.
Haijatoka.
Video vixen huyo hapa.
Itatoka soon.
Tumekubariki sisi kama wana.
Unani bless?
I can't.
Nashukuru.
Tumekubless. Sisi tutatoa gharama za video vixen kuvaa, kula na usafiri.
I can't.
Blaza, ngoma ikitoka mimi nitakabana na wewe.
Wewe yaani usijali, yupo haendi popote huyu.
Haina shida.
Huyu atakupa video vixen.
Haendi popote huyu. Anyway, ngoma inaitwaje?
Uongozi wangu nadhani mmesikia eh? Hii hapa.
Ya kwako wewe ambao mkuja ku premiere leo.
Hii ya leo.
Chana na hiyo inayotaka tena sasa hivi.
Ah. Ambayo nimekuja.
Yo ambao mkuja nayo leo ambao tunaicheki leo.
Kuitambulisha.
Oh.
Yeah, mwa amenunulia mic.
Radio.
Inaitwa?
Ngoma inaitwa Radio. Yeah, inaitwa Radio.
Hii uliandika usiku, mchana, jioni.
Hii ngoma tuliandika jioni.
Jioni, mida jioni
Yeah.
Why two?
jioni.
Mida ya jioni.
Tu, yeah.
Kwa nini tuliandika? Au umeandika
Ilitokea vibe. Yaani muda huo tulikuwa kwanza hatuna cha kufanya. Nilikuwa niko na producer wangu HD kutoka Kassu Music. Tumeshiba zetu pale ugali samaki.
Sawa.
Na mika zangu, akawa anagusa kinanda pale. Kama kitu kinakuja radio, kilianza kama chorus, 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 nini nini, radio radio nini. Anapiga kinanda pale, anasema bro, hapa kuna kitu. Akaniambia mdogo wangu, ngoja tuendelee. Kuta unatafuta vitu huko. Nikamwambia bro, wewe piga beat. Hii kitu imeshaisha hii.
Kipi sasa kitamu zaidi kuandikia na producer ikiwa anagonga beat au kuandika mwenyewe home ukiwa umechill umerelax?
Yeah. Kiukweli swali zuri sana bro, nashukuru sana.
Haya, niko vizuri hapa.
Kiukweli mara nyingi sana ili nifanye kitu kizuri napenda nifanye nikiwa peke yangu. Yaani mara nyingi huwa nafanya nikiwa ghetto.
Hata mimi kuna mambo napenda kufanya nikiwa mwenyewe.
Bila supporting character?
Oya,
Hutaki supporting character?
supporting character atakuwa huko. Director ni nani na producer ni nani?
Msanii ni Zorah,
Director.
producer ni HD on the track kutoka Kassu Music, director anaitwa Daisa kutoka Igunga.
Director. Oya, kula redio hiyo.
Vyote vimefanyika Tabora.
Ina mengi dunia, kuna maumivu, jichunge. Tulilinde letu pendo, daima mbele tusonge. Usibadili mwenendo na lugha nzuri tuongee. Unanipenda nami nakupenda pia, uko moyoni nilishakuridhia. Usije kwenda mbali nami my dear, navyokupenda moyoni nitaumia.